Usiweze nao kunyakuliwa.
Naam, katika juhudi za kuimarisha usalama wa kitaifa na kuzuia migogoro kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, serikali kwa ushirikiano na serikali ya Denmark imezindua mpango wa miaka 3 wa kuimarisha sera na kuongeza ushiriki wa wanawake katika masuala ya amani na usalama. Mpango utatekelezwa hususan katika maeneo kame na nusu kame pamoja pia na makazi yasiyokuwa rasmi yanayokabiliwa na changamoto za migogoro ya ukosefu wa usalama. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo, viongozi wanasema mpango huo utaanza kutekelezwa katika kaunti 10 nchini zikiwamo Nairobi, Garissa, Mombasa na kaunti ya Kilifi.
Deputy Rep. Habari zenu.
Issues around women, peace and security is something that as government we've been doing for a very long time and we continue doing. And therefore, in terms of sustainability, funds are set aside. There's a whole directorate, a specific directorate that works around issues of women, peace and security. And through this multi-stakeholder approach, we are able to put resources together to ensure that every part of this country, every woman, every girl is protected around issues electoral violence.
Gender issues is something that we have been prioritizing for many, many years, and therefore the Women, Peace and Security agenda has been a natural priority for us. Then, of course, also to have the institutions that can actually work on this, and also be able to do whole of government approaches to the implementation.
It's a moment to advocate for women to get involved more, sit around the table as members of community, but also as individuals who have a right to speak for themselves on matters peace and security, so that their voices can be represented and they can be heard.
Naam, katika siasa za UDA.